Neno la Mungu linasema ya kwamba yule asiyezijua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu sisi ili tufanyike haki yake Mungu ndani mwake. Na maandiko yanamzungumzia Yesu Kristo. Yeye hakuzijua dhambi, lakini alifanyika dhambi kwa ajili yangu mimi, ili mimi nifanyike haki, ili wewe ufanyike haki kupitia kwake. Na Yesu Kristo ndiye amefanyika daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Amekuwa ni kama mpatanishi, kwa sababu wakati mwanadamu wa kwanza aliweza kufanya makosa na akaasi maagizo yake Mwenyezi Mungu katika ile shamba la Edeni, Mungu akawa amekasirika, akawa amesema ya kwamba atamwachilia mwanadamu akaweze kufuata njia zake jinsi alikuwa ameamini uongo wa shetani. Lakini tena Mungu akarudi akawa na huruma, akawa na rehema, akasema nitamrejesha mwanadamu kwangu mimi mwenyewe. Na akaona ya kwamba nikiweza, unajua mtu akikupatia tu kitu, wakati mwingine hautaweza kuona gharama ama hautaweza kudhamini kile kitu, lakini kile kitu ambacho umekinunua ama umekilipia gharama, wakati mwingine utaweza kudhamini kile kitu zaidi. Kuna wengi hapo unaweza kukiri ya kwamba kuna mtu alikupa zawadi fulani na hukuweza kudhamini ama kulinda kile kitu mtu alikupatia, lakini kile kitu ulinunua na pesa zako, utapata ya kwamba wewe mwenyewe una value kile kitu zaidi. Na hivyo ndio Mungu aliweza kudhamini wokovu wetu, akaona ni lazima aununue kwa gharama ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaweze kumtoa kama dhabihu, amtoe kama sadaka, ili sisi tukaweze kupokea wokovu kupitia kwake. Na aliona ya kwamba atatafuta the best, yule ambaye hakuzijua dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe, ili tufanyike haki yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anakupenda jinsi ulivyo, na ukaweza kutambua ya kwamba wokovu ni jambo la neema, kwa sababu neema ni kile kitu unapewa lakini haujafikisha kile kiwango cha kukipokea ama hauja qualify. Na ni